Mara baada ya kushuhudia baadhi ya watu wakimsimanga mshambuliaji wa Yanga, maneno yalikuwa mengi kwelikweli kuhusiana na Prince Dube, kuhusiana na hata ubora wake, watu wakijaji na kuuliza maswali mengi kwelikweli kwamba kwa nini Dube amekuwa na ubora huu ambao watu wengi hawajaridhishwa nao. Sasa baada ya kufanya makubwa katika siku ya leo, Ally Kamwe ameposti picha ya Dube kisha akaandika Prince Dube leo kaweka goli moja, katoa asisti tatu na kusababisha penati moja. Takwimu zake mpaka sasa kwenye ligi kuu amefunga goli 8, katoa asisti 7. Jumla amehusika kwenye magoli 15 yaliyofungwa na Yanga msimu huu. Narudia kuwaomba tena wananchi, tunaye striker bora kabisa Afrika Mashariki na Kati kwenye kikosi. Kitu pekee anachohitaji ni confidence tu. Wapinzani wetu wanajua ubora wake, wanafanya kila hila kuhakikisha wanatuma watu hadi kumwandikia vibaya ili kushusha confidence yake. Dube anatuhitaji sisi kupambana vita yake nje ya uwanja ili yeye aipambanie furaha yetu kiwanjani. Mwana mfalme akaweka ile emoji ya kofia ya kifalme. Hiko ndicho ambacho amekiandika Ally Kamwe kuhusiana na Prince Mpumelelo Dube, mwana mfalme, the smiling killer, ama unaweza kusema muuaji anayetabasamu. Na ni kweli katika siku ya leo tumeshuhudia ubora wa Dube licha ya kuweka nyavuni bao moja, lakini kwa namna ambavyo ameifanya kazi kubwa hususan ya assist kama ambavyo imeonekana kunako television kwa maana ya runinga, basi hakuna anaweza akajaji na kuuliza kuhusiana na ubora wa Prince Dube. Tunafahamu alikuwa akicheza katika timu ya Azam na alikuwa ni miongoni mwa washambuliaji tishio. Mara baada ya hapo Yanga ikamuona na kusema basi tunahitaji huduma yako Prince Dube mwana mfalme, na hapo ndipo ambapo mambo yalipoanzia na kujiunga na Yanga. Mara kuingia Yanga huenda ni kweli hakuwa na mwendelezo mzuri kutokana na namna ambavyo alikuwa akizipata nafasi na kushindwa kuzitumia, lakini kama namna ambavyo Ally Kamwe amesema ni confidence. Mshambuliaji yote anahitaji kuwa na confidence, kwa sababu kama alikuwa ni mshambuliaji mzuri, unapokuta kiwango kinashuka, ndio hivyo bwana, kuna muda kiwango cha mchezaji huwa kinapanda na kushuka. Kwa hiyo amewaasa na kuwaomba sana mashabiki wa Yanga kwamba wanatakiwa kumvumilia Dube kwa sababu ni mshambuliaji mzuri na anapitia katika hali ya kukosa tu confidence. Kikubwa anachohitaji ni confidence. Amesema kwamba hata wapinzani wanafahamu na kujua namna na ubora aliokuwa nao Prince Dube. Kwa hiyo wanahitaji na wana kazi kubwa kwa kweli ya kuungana na Dube kwa ajili ya kuishinda vita ambayo yeye anaipigana, hususan vita ya nje ya uwanja. Tuambie kwa upande wako kwa namna ambavyo umekuwa ukimfahamu Dube toka yupo katika kikosi cha wanalambalamba kwa maana ya Azam FC kisha kujiunga na Yanga, na haswa kazi ambayo amekuwa akifanya kwenye michuano mbalimbali akiwa kama mshambuliaji wa Yanga. Kwa upande wako unauzungumziaje ubora na kiwango cha Dube?